Yenye ilikuwa safi, nikasema room moja niwekewe pale, kwa sababu mimi kushikwa ni kawaida. Sawa sawa. Na tena tulipoenda tena alifanya kazi nzuri sana. Ninaangalia jinsi ambavyo anasomesha watoto wetu, anajenga madarasa, anasaidia wakulima. Huyu mama ni mama mjasiri sana. Huyu mama anafanya kazi nzuri sana na mama wa heshima sana. Ukiona mama anatembea na mzee wake, huyo ni mama wa heshima. Angalii tu mambo ya kisiasa peke yake, bali pia familia anaangalia. Ukimwona hapa mzee ako pale, tunakuheshimu sana na tunakupenda kama baba yetu. Na pia ukiona hapa madada wangu wako hapa, inaonyesha kwamba Wanagithunguri mnapendwa na mheshimiwa wenyu. Si uongozi inaanza katika familia, kisha inaenda nje, si ni ukweli? Shida zote ambazo tunapata nchini Kenya, shida zote tunapata nationally, ni zile shida ambazo zilitoka kwa community ambazo hazikukuwa solved. Shida zote ambazo ziko katika community ni zile shida zote ambazo zilikuwa kwenye familia ambazo hazikukuwa solved. Lakini ukiona mheshimiwa ako na familia yake, inakuonyesha huyo ni kiongozi ambaye ako tayari kufanya kazi. Na mheshimiwa, leo hii umetuleta hapa juu ya ukulima, na ni ukulima wa avocado, Githunguri Avocado Society GAS. Na kwa wakulima ambao wako hapa, tumeambiwa mara mingi sana ya kwamba kilimo ndio ni uti wa mgongo wa uchumi yetu. Lakini ukiangalia Kenya, watu hawachukui mambo ya wakulima serious. Wakulima wanadharauliwa. Ukiona pale katika serikali kuu, wakulima wanapewa hata mbolea ambayo ni mavi ya punda. Si mliona hii si mambo ya kigeni? Wanapewa mawe, wanawekewa kwenye gunia. Hiyo jamani, ni ungwana si ungwana? Wakulima wanadharauliwa sana, hawaheshimiwi. Hapa nchini Kenya tuna import mpaka mayai kutoka kule Uganda. Mayai tuna import kuleta Kenya. Bado tunasema ya kwamba kilimo ndio ni uti wa mgongo wa uchumi. Hiyo ni ukweli ama uongo? Kwani hapa Kenya tumekosa jogoo hata ya kufanya kazi, ama jogoo wame give up kwa sababu hawana hata chakula ya kukula ili wafanye kazi jamani? Maanake ikifika kiwango ambacho tuna import mayai, tuna import kuku, tuna import 85%, asilimia 85 ya vyakula vyote ambavyo tunakula hapa nchini Kenya. Inaonyesha ya kwamba serikali kuu bado haiheshimu mambo ya kilimo. Na nataka niwaambie, hii avocado unaambiwa ya kwamba kama unataka kujua kuna madharau sana hapa nchini Kenya. Avocado 4 ambayo ni kilo 1 inauzwa kwa shilingi 10. Inakuambia ya kwamba avocado moja ni shilingi 2.5, shilingi mbili thumuni, mbili na thumuni. Mkulima akipanda mti moja ndio anapata avocado hizi 200 ama 500. 500 kama hazijakuwa infected na mapests. 200 kama kuna shida. Maanake ukipanda mti nzima na mti ili toa avocado fruits hivi, umechukua miaka 2 na nusu. So 2.5 years ndio upate 200 avocados. Na avocado moja inauzwa kwa shilingi 2.5. Inakuonyesha ya kwamba ili uwe na mti nzima avocado 200 kwa miaka 2 na nusu ndio umetengeneza shilingi mia ngapi? 500. Madharau si madharau? Hiyo shilingi 500 ndio unataka ulipie kodi ya nyumba, ndio unataka ununulie chakula, ndio unataka ulipie mtoto karo ya shule. Inakuonyesha ya kwamba hakuna heshima kwa wakulima wetu. Na huyo mkulima saa zile ana harvest hii avocado after 2.5 years, anapanda juu ya avocado, Akianguka pale kutoka juu kwa bahati mbaya, apelekwe hospitali. Akifika kule hospitali anapata SHA haiwezi gharamia bili yake. Anaambiwa ya kwamba ni kidogo tu na nyingine haiwezi gharamiwa. Yet unaambiwa lazima ulipe SHA. Ukienda kule unaambiwa SHA yako ilishalipiwa, lakini walipatia hospitali gushi, fake hospitals, non-existent hospitals. Unaambiwa ya kwamba hauwezi tibiwa kwa sababu ya hiyo. Maskini hana lake hapa nchini Kenya. Maskini anaweza tamani kufa hapa nchini Kenya, lakini hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Maskini hana mbele wala nyuma. Na huyo maskini akiwa kule hospitali anapewa Piriton ameze ili asahau mashida zake, ili alale asahau mashida zake. Na akikuja nyumbani, akifika nyumbani anapata mtoto wake amefukuzwa shule. Ametoka hospitali, amevunja mguu. Amekuja nyumbani, hajapata matibabu, anapata mtoto amefukuzwa kutoka shule. Kule shule ukiangalia madarasa ni za matope, ni za vumbi. Ukiangalia blackboard ime give up, ime crack katikati. Na huyu mwanafunzi anaangaliana na mzazi wake. Huyu mzazi amejaribu juu chini, ameuza wanyama wote ambao alikuwa nazo, ameuza shamba, amefanya kazi ambazo hawezi imagine. Kama ni mbaba ako kwenye bodaboda, ako kwenye mjengo, kama ni kijana pia. Kama ni mama anaoshea watu manguo, analimia watu ili apate karo ya shule ya mtoto. Kisha serikali kuu inakuongezea hiyo karo ya shule. Lakini walipokuwa wakikampeni walikuambia ya kwamba maskini atapata elimu ya bure. Mlisikia mkusikia? Tuliambiwa high school itakuwa bure. Tuliambiwa university itakuwa bure. Na huyo ni mtu ambaye amekupatia dharau sana. Mwanake mtoto amefukuzwa, mnaangaliana na yeye. Leo hii nikija hivi nilikutana na mama kwa barabara, amebeba jembe mheshimiwa, na ameketi kando ya barabara. Nikasema huyu mama lazima anakuwa ako na shida fulani. Nikasimamisha gari. Mama kaniambia, nikamuuliza mama shida ni nini ama unaota jua? Kaniambia mtoto wangu sina hata time ya kuota jua. Mtoto wangu amefukuzwa shule, nataka shilingi 5,000 peke yake. High school kama ni day schooling ni 5, ni 9,000, zingine ni 15,000. Kama ni boarding ni 40,000 and above. Huyu mtoto anafukuzwa shule juu ya 5,000, anakaa na mamake, saizi amekaa miezi 2. Mamake amebeba jembe, anaenda kulimia mtu ili apate shilingi 100, 200 kupalililia mtu shamba ili mtoto wake aende shule. Kisha serikali kuu inakwambia wewe bado lazima unyanyaswe. Masikini hana lake hapa nchini Kenya. Mtoto wa maskini hana lake, hana mbele wala nyuma, anadharauliwa na wale walio juu. Na huyu mama venye aliniambia hivyo nikakumbuka mamangu, juu venye nilimwangalia na venye ninaangalia wamama wengine hapa na nakumbuka mamangu alipokuwa akitulea kwa shida, kwa kuuza chang'aa ili maisha yetu ibadilike. Lakini mama, usi lose hope. Siku moja huyo mtoto unamhangaikia atakuja kutoe kwenye jua, atakuja kutoe kwenye mvua, kwenye matope, na atabadilisha maisha yako. Na huyo mama at least nilichukua 10,000 nikampatia aende alipe fee. Kisha mama amekuja, baba ameenda bodaboda hajapata pesa, baba ameenda kwenye mjengo hajafanikiwa, mtoto pia ako kwa nyumba, kila mtu ako kwa nyumba. Alafu wanaamua wanasema lazima tuende maandamano, tuende maandamano ili tubadilishe maisha yetu, ili tuombe haki yetu. Haki haiombwi, haki inadaiwa, haki inachukuliwa. Kisha hawa wakienda maandamano, unatuma maaskari wanawaua, unarudishiwa mtoto kwa sanduku la maiti. Na huyu ni mtoto ambaye umehangaika maisha yako yote, amefika university, anarudi kwenye sanduku la maiti. Ungwana si ungwana?
Kisha wengine wanashikwa, wanawekewa robbery with violence, capital offense. Wengine wanawaambiwa ya kwamba ni materrorist hapa nchini Kenya. Hao watoto wetu ni terrorists? Huyo ndio rais ambaye mlichagua wafanyie kazi? Rais awe rais ama awe raia? Awe president ama awe resident? Kisha wakili anaenda kumwakilisha kule kotini. Huyo wakili anapigwa risasi, anauliwa, hapewi security. Juzi uliona wakili aliuliwa, na tunasema ya kwamba huyo wakili ambaye ameuliwa, Mr. Kyalo, wakili Kyalo Mbobu, tunataka wale ambao walifanya hilo jambo kuchukua maisha yake washikwe, maanake jambo kuu la serikali kuu ya kwanza ni kuprovide security to the citizens of Kenya. Rais ambaye hawezi provide security, huyo hafai awe rais, anafaa awe raia. Si hiyo ni sawa? Jambo la mwisho, hata raia ni afadhali, maanake huyo raia ndiye masikini, huyo masikini ndiye amenyonywa zaidi, huyo ndiye anachangia kwa kujenga taifa letu. Huyo mkulima maskini, huyo mkulima, huyo mwalimu, huyo seremala ama mafundi wote, huyo dereva, huyo mwanabodaboda, huyo ndiye analipa ushuru hii nchi ya Kenya, ili wale walio juu wafaidike, ili watoe watoto wao hapa Kenya, wakipeleka ng'ambo wasome, na we mtoto wako hana hata darasa la kusoma, wewe hana hata karo ya shule ya kuelimisha mtoto wako. Kwa hivyo tunakemea serikali ya William Samoei Ruto. Ulituambia mama mboga atagraduate kutoka kwenye kiosk, kisha atakuwa na supermarket. Je, uko nayo hauna? Alituambia mwana bodaboda atagraduate kutoka kwenye bodaboda anunue gari. Uko na gari hauna gari? Bado unasemaje? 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 Usiposema, unasemaje? Asanteni sana, Mungu awabariki. Kwa hiyo hasira yangu yote nimetoa 100,000, hiyo zero imebaki, nitarudi niongeze hapo mwisho. Asanteni.
Thank you very much. Hii ni ya mama mtoto, mpelekee umwambie chai.
Na bibi yangu amewasalamia. Mimi nikisimama hapa nasimama kama